Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kawaida nikisimama kwa mswada kama huu huwa naunga mkono, lakini kulingana na umuhimu wa mswada huu wa leo sitauunga mkono peke yake, lakini nitaongeza pia na kuunga na miguu yangu yote miwili, kwa sababu huu ni mswada ambao ukishapita na kutekelezwa, na naomba kwamba tuweze kuupitisha na uweze kutekelezwa pia, utakuwa umetoa donda sugu sana kwa Kenya nzima na hasa kwa watu wa Matuga na Kwale County kwa ujumla. Kutoka tuanze mchakato wa vyama vingi, kila kura huwa ina machafuko, na kwa bahati mbaya machafuko yote yanayotokea huanzia sehemu ya Pwani, Kwale na hususan katika constituency yangu. Tukikumbuka mara ya kwanza tulipokuwa na yale vita vya Likoni, Likoni imeshikana na Matuga constituency pale Ng'ombeni na Kiteje, na watu wengi walioumia walikuwa ni watu wa maeneo ya eneo bunge la Matuga. Kisha baadaye kukakuja machafuko ambayo yalijulikana ulimwengu mzima ya Kayabombo. Kayabombo iko kama kilomita 6 peke yake kutoka pale ninapoishi, ikiwa ni katika katikati ya maeneo ya eneo bunge la Matuga. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na hali namna yoyote ambayo itaweza kuondoa machafuko baada ya kura, basi hili ni jambo ambalo kama nilivyotanguliza sio la kuunga mkono peke yake, lakini linastahili kuongezewa na miguu. Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba fujo hutokea kwa sababu ya vile kura zinavyopigwa katika nchi hii, kwamba tunapiga kura zetu kikabila, na ukilinganisha yale makabila makubwa na yale madogo ambayo mara nyingi huwa mirengo tofauti tofauti, kura zao huwa zinakaribiana. Hali ni tofauti katika nchi jirani hapa ambapo watu hupiga kura kwa kufuatia maadili na mienendo ya vyama. Kwa hivyo kule huwa hakuna matatizo, lakini hapa kwetu na sioni kwamba itabadilika hivi karibuni, kwa sababu bado kwa bahati mbaya, maanake sio bahati nzuri, sio jambo la kujivunia, lakini sisi bado tunapiga kura zetu kikabila, na lazima tuwe na njia mbadala ya kuona kwamba hata ikiwa tutapiga kiukabila, lakini hakutakuwa na machafuko. Hii katiba ambayo tunaizungumzia saa hii kuibadilisha ni katiba ambayo wale wanaopinga mabadiliko haya ni wale wale ambao walipinga hata hii katiba ambayo saa hii tuko nayo. Na nashangaa kwa sababu kule pwani huwa na watu ambao huwa tunawaita vishipa. Mtu kishipa ni yule ambaye hupinga jambo bila sababu ya maana. Kwa hivyo ikiwa ni pwani huwa ni kama ambaye tumemzoea, lakini kwa mchakato huu naona mpaka wenzetu wa bara wamejiunga na wale vishipa wanaopinga jambo, lakini ukiuliza sababu ya maana, ukweli ni kwamba hakuna. Huwezi kupinga pesa zisiende mashinani na ili hati unasema unataka yule mwananchi wa kawaida aweze kunufaika, na ile hali pesa ambazo zinaongezwa kwenda katika mashinani unazipinga. Ni jambo la kushangaza kwamba baadhi yao hata wanawania viti vya ugavana tunapoenda 2022, na wamesema kwamba wanawania viti hivyo, lakini kwa hivi sasa wanapinga pesa zisiende, na hali wao wenyewe wanataka kwenda kusimamia viti hivi. Pengine labda wamejua kwamba hawatapita, ndio maana wanapinga, lakini ukweli sisi watu wa pwani, kuanzia wanasiasa wetu wakongwe wakati wa marehemu Ronald Ngala, sisi tulikuwa tunataka majimbo, na majimbo ni kuletewa fedha ili tuweze kujisimamia, kwa sababu tunajua moja kwa moja zile zinazobaki kule juu huwa hazitufikii. Njia moja peke yake ambayo inaweza kutusaidia ni kwamba pesa ziende kule, kwa sababu hatuna namna nyingine. Hatudhani hata tukiwa na prime minister watano na madeputy wao, sio kweli kwamba mmoja wao atatoka katika zile sehemu ambazo sisi tumekuwa tumetengwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo matumaini yetu ni zile pesa ambazo zitafika. Tuna matatizo ya kijadi, na katika hii BBI tunajua kwamba zile pesa ambazo ni za Equalization Fund zitaweza kuregeshwa na kudumishwa, Tuna matatizo ya kijadi ya mashamba, especially sisi watu wa pwani tunajua hilo, na katika BBI imeweza tena kupeana fursa ya matatizo haya yaangaliwe upya. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la kushangaza na kuhuzunisha, hususan kiongozi wa pwani ikiwa atapinga, ambapo anajua matatizo yeye mwenyewe anayazungumzia na suluhisho likitaka kupatikana anarudi kupinga ile suluhisho ambayo ingepatikana. Hakuna matatizo ambayo tumesema eti kuna BBI tofauti tofauti. Niliposikia mara ya kwanza kwamba kaunti zingine zilipata BBI tofauti, nilidhani labda kuna moja inasema badala ya constituency 70 ambazo niziongezwe, moja inasema labda ni constituency 69 ama 71. Nikifikiria kwamba katika pesa ambazo ziende kwa counties, moja inasema asilimia 35 na nyingine inasema asilimia 40. Lakini zote zinasema yale mambo ya kimsingi ambayo naamini wale walioweka signature pamoja na mimi tuliweka tukijua kwamba tunataka pesa ziende mashinani, na zote ambazo zinasemekana zinatofautiana bado zinazungumzia mambo ya asilimia 35, inazungumzia mambo ya constituency 70, inazungumzia mambo ya equalization fund kama vile ambavyo tulikubalia. Kwa hivyo ikiwa mtu atapinga, apinge pengine na sababu zake, lakini ukweli ni kwamba wakati umefika watu waweze kubadilisha mkondo ili tuweze kunufaika, tuwe na usalama na wale ambao wametengwa kwa muda nao waweze kupata afueni. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Spika, naunga mkono na naunga na miguu yangu miwili yote. Asante sana.